Tena umeona haitoshi, umeniingilia na mwenzako.
Wewe, ishia hapo hapo. Mimi nilifanya
Pamoja kukatanisha moto.
Karibu tena mpenzi mtazamaji katika chaneli yetu, na leo nakuletea mwendelezo wa episode ya pili ya movie yetu inaitwa Afande Makoti kutoka pale kwa Mpayu Films, ambapo ni starring ni Kicheche pamoja na Mwajuma Komo. Hivyo basi kama ni mara yako ya kwanza kutazama video katika chaneli hii, tunakuomba gusa alama neno subscribe kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kupata video zetu. Na katika episode 1 tumeishia pale ambapo mlango ukiwa unagonga, huku tukiwa tunafahamu kuwa Kicheche anatafutwa, lakini pia rafiki yake ambaye ni Mpayu naye anatafutwa. Lakini mule ndani kuna Malaika bwana, ambapo Malaika alikuja kuomba msaada kwa mshikaji, lakini ndo hivyo tena wakaamua kumwekea madawa kulevya ili aweze kupita naye. Lakini mshikaji kabla hajafika kuta Kicheche tayari ameshafika ndani na ameshamuingilia yule dada. Je, mambo gani ambayo yataenda kutokea? So nipo hapa kukujuza kila kitu ambacho kinaenda kutokea. Kwa upande wa mlango ambao bado unagongwa, tutegemee kuwa katika episode ya pili Kicheche pamoja na mwenzake wanakuja kukamatwa na wale wahuni, maana tayari wameshajua ni wapi pa kumkamata yule mshikaji, kwa sababu aliwapelekea polisi na wao waliamini kuwa kabisa kwamba yeye ndiye aliyepeleka polisi baada ya kumpa yale madawa ya kulevya. Lakini tumeona kuwa yale madawa ya kulevya alikuwa anayatumia katika miko zake tu yeye mwenyewe. So tutegemee washikaji wakiwa wanakamatwa, lakini baadaye watatoka, na kama unavyomjua Kicheche ni moja kati ya watu ambao ni wabishi sana, na baada ya kutoka basi ataendeleza ubabe wake ule ule, yani ataendelea kuwa afande Makoti wa mchongo, maana hana kazi nyingine ambayo inamuingizia pesa mjini zaidi ya utapeli. Kwa hiyo tutegemee kuona Kicheche akiingia katika mikono salama na baadaye kukamatwa tena. Kwa upande wa Juma Komo, yeye tutegemee kuona akibadili mbinu, badala ya kuwa mwanafunzi atatafuta sasa mbinu ya kuanza kudanga katika episode ya pili na episode ya tatu. Yangu ni hayo tu, nitaka kukuletea kwa ufupi tu jinsi gani review ilivyo. So kama bado hujasubscribe, basi naomba subscribe kisha ubonyeze alama ya kengele. Asante.